Mganga mwanangu, mganga.
Wachie. Ona kazi, mimi ndo mganga Tobo aka mtoboa vitobo, vitundu vidogo vikubwa, yote navitoboa.
Msaidie
Lieni
mganga.
Ndio,
Msaidie mganga mwanangu.
ndio, nuka nuka,
Mwanangu Kada.
kitulize sawa. Ukiambiwa kitu tulie, mimi ndo ninafanya dawa, sio wewe. Weka tena, weka tena. Yeah. Wapi tena? Wapi? Yeah. Sawa. Sasa nisikilizeni kwa makini.
Ndio mganga.
Huyu anatakiwa akae ndani siku 3. Umenielewa?
Sawa.
Bila kutoka nje. Na akija kutoka nje naambieni tu kwa nitawatoboa. Wewe mama na umri wako mkifanya uzembe, na wewe binti, nitawatoboa. Tena nitawatoboa mchana kweupe watu wakiwa wanashangilia. Naambieni tu ukweli. Sawa.
Kada mwanangu.
Na kitu kingine, anatakiwa akae ndani kwa sababu hatumjui mbaya ni nani.
Ndio.
Wahenga wanasema chawa akutafunaye anatoka kwenye nguo yako, wala sio kwenye chupi ya jirani. Mmenielewa eh?
Ndio mganga.
Ndio mganga.
Sasa naomba mfate masharti kama nilivyowaambia. Mmenielewa?
Ndio mganga.
Haya, mnaweza kwenda nyinyi vibinti.
Mwanangu. Asante mganga.
Haya, sawa, nendeni, gendeni.
Asante sana.
Sawa.
Karibuni. Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Ila tumepewa masharti siku 3 asitoke nje ya nyumba hii wakati dawa nyingine zikiendelea.
Sawa. Sawa. Na huyu nani?
Mchumbangu.
Kumbe mgonjwa anaongea kabisa. Huyu mgonjwa ndo ana hali hii.
Lakini atakaa sawa.
Sababu mmemtibia nini? Mbona bado sasa anabweka?
Atatulia tu, atakaa sawa. Sasa mama, mimi inabidi niwaache kidogo. Hii hapa itasaidia siku 2 3.
Asante sana mwanangu.
Usijali mama.
Jue mnanichanganya ujue.
Sasa kaka, mimi naenda, nitakuja kukuona. Haya mama.
Asante sana mwanangu na karibu tena.
Asante mama.
Sasa mwanangu Lameki, naomba umchukue mdogo wako umuingize ndani ukamwandae na yeye awe na mazingira safi kidogo.
Mama, ni kweli huyu ni mgonjwa lakini nimemshuhudia kwa macho yangu hapa anabweka huyu. Umeona? Hapo ananiambia nimchukue nimpeleke ndani. Akining'ata.
Atakaa sawa tu. Mchukue mpeleke ndani ukamwandae na yeye awe na mazingira mazuri. Fanya hivyo basi. Ndio alivyo hivi, nakuomba tu mchukue mpeleke ndani.
Sasa hapo
Ajue.
kada tuelewane kwa makini. Mimi nakuchukua hapa na kupeleka ndani. Sasa tanua mdomo wako uning'ate. Ukining'ata ngumi.
Alafu na wewe unamwona mgonjwa alafu unaongea naye hivi. Hebu mpeleke ndani.
Anabweka tatizo.
Mchukue sasa.
Mimi namchukua, nakwambia kabisa huyu mwanao akining'ata namtia ngumi. Hapo tuelewane vizuri kabisa.
Unajua muda mwingine naona nichanganya. Nikiongea mimi namaanisha mchukue mdogo wako mpeleke ndani. Mbona hivyo lakini? Unajua na mimi nimechoka sasa.
Sawa.
Ndio nini hivi mwangalie sasa atakapokanyaga. Mbona hivi lakini unakuwa na roho ngumu? Mchukue mdogo wako.
Sasa anaweza kaning'ata huyu.
Sasa unaenda hivi umeangalia hivi anaonaje? Mshike vizuri.
Ah, twende. Umeona?
Bana mbebe mwenzio.
Na kutia bonge la bichwa unarudi huko kwa mtaalamu wako.
Mtie uone. Nakwambia mtie uone. Hebu mshike, hamna kumpiga.
Namtia bonge la bichwa mimi. Mpandishe mwenyewe mwanao. Mimi sipandi.
Hivi lakini mbona unanichanganya hivi lakini?
Kashakuwa vampire huyu. Kashakuwa zombie tayari huyu. Mimi sitaki mazoea na wewe.
Umeanza hivyo? Yaani wewe nilijua kabisa nikija na mdogo wako hapo
Kuna vitu vingine inatakiwa tuheshimiane. Mimi najua mambo haya.
jamani.
Mtu anang'ata damu zombie kabisa huyu. Alafu mimi nimsaidie zombie huyu.
Mdogo wangu utakaa sawa. Haina shida. Unajua sikiliza.
Atapanda mwenyewe.
Wewe umeanza.
Hapa atapanda mwenyewe. Huwezi mpandishe mwenyewe. Mimi mtu wa mdot.
Sawa, haina shida.
Shemeji, pole sana kwa hiki kipindi kigumu mnachokipitia, kwa sababu mimi mwenyewe hii kitu kinaniumiza sana. Unajua Kada ni rafiki yangu, na sio tu kwamba ni rafiki, yani ni ndugu. Kwa hiyo katika haya mapito ambayo mnayopitia, kwa kweli mimi pia nanisikitisha sana.
Ndio hivyo shemeji. Kikubwa ni kushukuru tu Mungu, Kada sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini kiukweli ukimwona Kada sasa hivi na yule wa mwanzo ni tofauti. Kada na amebadilika. Yaani amekuwa ni ugonjwa, si ugonjwa wa aina gani tu useme nijue. Kwambia hapo. Yaani hata nikikupa ukae naye hapo sio utakaa naye kwa kweli. Namuonea mpaka huruma. Huyo mama yake namuonea mpaka huruma yani. Sijui anamhudumiaje.
Kwa kweli shemu, yani sijui nisemeje, lakini nashindwa kuelewa yani ni shida nini imempata ndugu yangu, kwa sababu unajua Kada ni ndugu yangu sana, ni rafiki sana. Kwa hiyo kipindi cha nyuma pale mambo yalikuwa sawa upande wake, yani alikuwa ni sawa kabisa, hata maisha yake yalikuwa so magumu kama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi naona anafanya kazi ngumu, tunafanya naye, lakini nashindwa kuelewa imekuwaje mpaka amefikia kwenye mazingira kama yale, kwa sababu Kada mwanzo alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Ushaona, pesa alikuwa nayo, yani alikuwa aishi maisha magumu kama haya.
Hatuwezi jua. Aidha akawa ni Mungu au ni binadamu. Kikubwa tu kuendelea kumwombea dua aweze kuwa salama, aweze kupona ili aendelee kufanya shughuli zake za kawaida zinazomuingizia riziki. Ila tu kikubwa ninachoomba tupambane shemeji, turudishe hela ya watu. Yaani kama tulivyoweza kupambana kuipata kwenda kuipelekea kwa yule mtaalamu, tuweze kupambana tena tuweze kurudisha hela ya watu. Ili siku nyingine hata tukienda kupiga hodi wasituone sisi wagaigai. Si unajua tena dunia hii.
Ila katika hilo swala la kuhusu pesa kuirudisha, hilo shimo hamna shida. Kama tulipambana tukahakikisha tumeipata, basi sidhani kama tutaweza tukashindwa kurudisha. Kwa hiyo tutafanya kila inavyowezekana, lazima turudishe hiyo pesa ya watu.
Vipi?
Poa.
Naona kubweka bweka kama mbwa mtaani kunaisha sasa hivi. Karibu.
Mimi natoka kidogo.
Sikia kwambie. Mimi na shida na buku hapa. Nitoe buku ndio uende ukaende kwa machizi wengine. Buku tu inanitosha. Nipe sasa. Mbona dharau hivyo mdogo wangu? 2000 tu unaleta dharau 2000. Ah, poa, fresh, shukrani.
Vipi mwanangu?
Safi.
Za hapa.
Safi, Nikawasubiri ufike hapa, mimi naenda zangu mimi huko. Kaange kijiweni.
Eh? Vipi Kada?
Kada ametoka sasa hivi hapa.
Anaendeleaje?
Si
Eh?
ametoka sasa hivi hapa.
Nilikuambiaje?
Nini?
Kwani leo siku ya ngapi?
Ah. Eh. Unajua nimesahau. Sasa sijui kanipiga piga chenga vipi hapo. Unajua mimi mwenyewe.
Unafanya nini? Nini unafanya Lameck?
Basi mama, ngoja mimi nikamtafute. Hapo huyu kada siku hizi huyu ndio kishakaa mbwa mtaani. Hata ngedere huyu.
Yaani mtu anamwacha mtu anaumwa.
Ah.
Ah, Mr. Lameck.
Kumbe msokonyole.
Mambo vipi rafiki yangu?
Nasikia tu pipi pipi nani?
Kwema bwana.
Safi.
Mbona hivyo?
Namtafuta mdogo wangu hivi na nazunguka zunguka na kisha nimpate.
Mdogo wako amekwenda wapi au imekuwaje mpaka unaenda unamtafuta namna hiyo?
Juzi ndugu yangu mimi nilikuja nilikuomba shilingi 300,000 ukaniambia hauna.
Ni kweli nilikuwa sina.
Ilikuwa ni ya kumtafuta huyo mdogo wangu.
Aha. Mbona sasa hivi ueleweki? Kiongozi vipi?
Ah. Hii ya kwako.
Ni mpira wangu kwa sababu wewe si ulileta machokole mageni. Ulijishaua. Maisha nayo yamekushaua.
Yote hii?
Yote ya kwangu hii. Nimechukua hata miezi mitatu sina. Mr. Lameck.
Basi sawa. Sawa.
Usichanganyikiwe sana na vitu vya kawaida. Kama anawezekana kuwa timu pinzani sio dhambi, rudi tena kundini. Sina kula mabata, tunakula safi maisha.
Naamini hilo. Yaani kwa nilivyokuacha
Ndio.
na sasa hivi ni vitu tofauti.
Mr. Lameck. Karibu tena kwenye ulimwengu mwingine.
Sawa. Yaani sasa hapa naona mvumilivu anakula mbivu.
Yeah.
Lakini sasa ndugu yako mbona mimi ulininyima 300,000? Mimi ndugu yako kabisa wa damu na tunajuana.
Wewe mwenyewe bwana Mr. Lameck unatambua hizi pesa zetu sisi. Pesa zetu sisi ni za mangamang. Mangamngam tu. Hela zetu wewe unazijua.
Nalo neno.
Hela zetu ya ujanja janja na mipango mingi.
Sawa ndugu yangu, hamna shida.
Maisha yanabadilika, maisha kama nani za jamaa yule zinakwenda mbele na rudi nyuma. Basi hakuna shida kiongozi.
Ongera sana kijakazi wangu, unanifurahisha. Nikikutuma kazi unafanya kama inavyotakiwa, lakini hupaswi kuwa na hasira kiasi hicho. Muda wako bado, kuna majukumu mazito yanakuja, utafanya zaidi ya hivi. Haya, namtaka mwenye kilinge mahali hapa.
Nimewakosea nini? Kwa nini mmeharibu sehemu yangu ya kazi?
Wakati mnajua hii ndio sehemu mimi inanipatia kipato. Uganga wangu mimi ni wa kutibia watu, kusaidia watu. Sijawahi kumtendea mtu ubaya. Kwa nini mnanifuatilia?
Mganga Tobo, acha nikupe pongezi zako. Umeweza kumtibia yule niliyeweza kumharibu mimi. Hakika wewe ni mganga, unastahili pongezi. Sikiza nikwambie, katika ulimwengu huu hakuna mtu mwenye nguvu zaidi ya mimi. Mimi ndio kila kitu. Nikiamua lolote linakuwa. Huwezi ukanipinga kwa chochote. Hivyo basi, kaa mbali na majukumu yangu. Sihitaji uingilie kitu chochote katika kazi yangu. Na endapo utashindwa kufanya ninachokwambia, majukumu yangu mimi nitamtuma kijana wangu. Atafanya chochote na hakuna kumpinga.
Najua una nguvu tena za kunizidi, lakini mimi sina kosa lolote. Elewa hivi. Ndio maana sitaki kutoboa watu ambao hawana matatizo. Mimi huwaga natoboa watu ambao wenye matatizo, wenye vitundu vilivyotoboka ama havijatoboka, mimi ndo natoboa. Mimi nilifanya kazi yangu kama nilivyoagizwa na mteja wangu, wala sijatoka nje ya makubaliano.
Mganga Tobo, ndio maana unaniona nimekuja mahali hapa. Nadhani unaelewa ulichokikosea. Umeniingilia katika anga zangu. Endapo utashindwa kutekeleza haya ninayokuambia, nahitaji Kada arudi kuwa mfu.
Lakini
Nadhani umenielewa. Usishangae, Kada anatakiwa awe vile vile. Kwa tenda kazi yako mara moja. Kada arudi katika hali yake ile ile ya ufu. Nahitaji Kada umrudishe kuwa mfu.
Leo mimi nimejigundua ni mwanaume halisi, sio family, sio TMK, ni mwanaume halisi, kwa sababu haiwezekaniki mimi nipate shida, nitengeneze maadui, niteseke, ninyanyasike, hali ya kuwa nyinyi mpo na uwezo upo. Mimi Kada wa kunipa shilingi 2000, 2000 ananitupia kama mbwa. Anatupia kama mbwa, sidharau hizi. Mimi nimekubali kufanya kila kitu. Masharti mtakayonipa ya aina yoyote nafanya. Haijalishi yataniumiza kiasi gani, mimi nafanya. Nimekuja popote mlipo, kokote mliko, njooni hapa. Mimi nije niungamane na nyinyi hapa. Ndio hivyo hivyo kama ambavyo nimezungumza, sibadilishi msimamo wangu. Na nikiungama sasa hivi nimeungama moja kwa moja. Yaani hiyo ni forever, ni alpha na omega. Ndio maana nimekuja mimi hapa.
Lameck, ulijifanya mjanja, kumbe una lolote. Matokeo yake umerudi mwenyewe.
Mimi si kama nani tu. Yaani mimi ni kama mtoto wenu tu. Mtoto akinyea mkono huwezi ukaukata. Kwa mimi nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani mimi, naomba nisamehe.
Sikiza nikwambie Lameck. Sisi hapa tunakupenda sana na tumefurahi ulivyorudi. Kwa karibu nyumbani.
Asante.
Tunachokihitaji ufuate masharti tutakaokupa. Utimize. Tunahitaji uwe mpya.
Unatakiwa ufe, uzikwe ndani ya siku 7.
Yaani nizikwe chini?
Ndiyo.
Kwa hiyo inabidi nizikwe chini na udongo unanifunika pa.
Ndiyo.
Ah.
Ndipo ufufuliwe. Kwa sababu umetufanyia makosa mengi sana na hatuwezi kukusamehe kirahisi.
Sasa huko si ndo kuniua kabisa, kunizika mimi nioze kabisa. Sasa mtakuwa mmenisamehe nini? Mmeshanizika, mmenisamehe wapi sasa mimi hapo? Ah.
Umekubaliana na masharti yetu. Ulisema utakubali kila atakachokwambia.
Shida mimi sijakataa, shida nikizikwa si mnakuwa mmeniua. Sasa hapo mtakuwa mmenisamehe vipi? Kama nazikwa ina maana mimi nakufa. Nakufa basi nakufa. Kina kada nanisahau mimi. Nakufa. Sasa kuna maana gani sasa?
Lameck, hatujasema unakufa. Tunahitaji utakasike. Upate utakaso. Tutakufufua, utakuwa mpya.
Kwa hiyo mtakuwa unaniambia huko chini ya kaburi ndio kuna kijito cha utakaso ambavyo navisikiaga mimi.
Hautaki kuwa na maswali mengi. Tusikilize kile tunachokuambia.
Kwa hiyo mnaniahidi kabisa mimi sitakufa.
Haufi Lameck.
Hiyo ni ahadi yetu kwako, kwa sababu tumeshawahi kukutimizia mambo mengi sana unayoyataka. Sembuse hili.
Kama ndio hivyo mimi niko tayari. Kama nakufa afu nafufuka siku ya saba kama nani mnaza, hamna shida, mimi niko tayari.
Vizuri Lameck.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Abe, rudisha hatua mbili nyuma. Abe. Hivi tulipoelekezwa amekimbilia huku. Hivi kweli Kada anaweza kukimbilia huku?
Sikiliza. Acha roho ya kike. Twende.